Habari mtazamaji wa Zenj TV, karibu katika Zenj News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Nasoro Suleiman. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia usiku huu ni pamoja na chama cha wananchi CUF kimesema hakitoshiriki katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Jang'ombe. Kamati ya ujenzi wa skuli ya Mtambile wilaya ya Mkoani Pemba imetakiwa kusimamia kwa makini michango ya fedha na vifaa zinazotolewa na watu na wahisani. Kimataifa, shambulio la anga limewaua raia 28 katika moja ya ngome iliyosalia ya kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS katika jimbo la mashariki mwa Syria la Deir Ezzor. Na katika michezo na burudani, kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuondoka nchini Julai 16 Jumatatu kuelekea Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Gor Mahia Julai 18 jijini Nairobi. Tunaanza na habari za kitaifa. Chama cha wananchi CUF kimesema hakitoshiriki katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Jang'ombe kwa madai ya kuwa msingi wa uchaguzi huo uligundulika na ukiukwaji mkubwa wa demokrasia. Swaiba Mohamed ana taarifa zaidi.
Uchaguzi huo mdogo wa jimbo la Jang'ombe unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 Oktoba mwaka huu umekuja kufuatia aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hilo Abdalla Maulidi Diwani kuvuliwa wanachama wa CCM na hivyo kupoteza sifa za kuendelea kuwa mwakilishi. Akizungumza na Zenj TV, mkurugenzi wa habari na mahusiano ya umma wa chama cha CUF Salim Bimani amesema chama hicho kitaendelea kusimamia msimamo wake kutambua matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 25 ambao ulikipa ushindi chama chao, sambamba na kuwataka wanachama wao kutoshiriki katika uchaguzi huo, kwani kufanya hivyo ni kuunga mkono ukandamizwaji na ukiukaji wa demokrasia hapa nchini.
Chama cha Wananchi CUF kinapenda kuwajulisha umma wa Wazanzibari, wananchi wa jimbo la Jang'ombe na wanachama wa CUF wote, Chama cha Wananchi CUF hakitoshiriki katika uchaguzi huo kutokana na ukweli kwamba msingi wa uchaguzi huo unatokana na uchaguzi haramu wa tarehe 20 Machi 2016. Hivyo basi, CUF inatoa wito kwa wananchi wote wapenda demokrasia kweli kutoshiriki kwa namna yoyote katika uchaguzi huo wa marejeo wa jimbo la Jang'ombe. Na wale ambao watakaojaribu kushiriki kwa niaba ya Chama cha Wananchi CUF, CUF haitambui ushiriki wa Chama cha Wananchi CUF. Chama cha Wananchi CUF kishatoa kauli na amekwisha kueleza. Yeyote atakayejaribu ni utaratibu wa CCM uliopangwa kwa maksudi kwa kuendeleza vurugu na hujuma dhidi ya Chama cha Wananchi CUF.
Wakati chama cha wananchi CUF kikitoa msimamo huo, Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kipo katika hatua ya mwisho katika mchakato wa kumpata mgombea atakayepeperusha bendera yao katika uchaguzi huo.
Kwa Chama cha Mapinduzi sisi tunaendelea na mchakato wetu wa ndani ya chama baada tu ya shughuli hii kuona sasa inataka kuanza. Niseme kwa leo hii, manake sasa tumeshamaliza mchakato wa awali, nao ni kuchukua fomu na kurejesha fomu na vikao vya awali, kwa maana kamati za siasa za majimbo, wilaya na mkoa, hatimaye secretariat ya kamati maalum na kamati maalum wenyewe iliyoketi tarehe 9 mahala hapa, tarehe 10 iliyoketi hapa, tarehe 9 iliyoketi hapa, nayo pia imeshamaliza mchakato wake wa awali. Chama cha Mapinduzi tunayo michakato miwili.
Nao mchakato wa awali ambao nimeusema kwanza kuchukua na kurejesha fomu na vikao vya awali. Lakini niseme pia kuna mchakato wa raundi ya pili.
Hata hivyo, amevipongeza vyama vya siasa ambavyo vitatangazwa kushiriki katika uchaguzi huo na kusema kuwa kufanya hivyo ni kutekeleza haki yao ya kikatiba na kidemokrasia.
Na nitoe wito kwa vyama vyote kwamba siasa ni uwanja mpana, ni uwanja mpana. Niwaambie tushirikiane, kila mtu kwa maana ya chama chake, kuona tunawapata wagombea na waige mfano wa Chama cha Mapinduzi kwamba kuwa na demokrasia pana ndani ya michakato ili kuondoa manunguniko kwamba labda vikao havikukaa, havikutoa nafasi. Na niseme sisi kama Chama cha Mapinduzi, maana yake ndio walimu na ndio baba wa siasa. Kwa hiyo natoa wito kwa vyama vya siasa na wao waendelee na michakato yao, hatimaye sasa tukakutane kwenye kutafuta nani atapeperusha bendera.
Thuwaiba Mohamed, Zenj TV.
Kamati ya ujenzi wa skuli ya Mtambile wilaya ya Mkoani Pemba imetakiwa kusimamia kwa makini michango ya fedha na vifaa zinazotolewa na watu na wahisani mbalimbali ili kuweza kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mwandishi wetu kutoka Pemba anafafanua zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Hemedi Suleiman Abdallah ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na kamati ya ujenzi, walimu pamoja na wanafunzi katika hafla ya kupokea vifaa vya ujenzi vilivyotolewa na benki ya NMB huko katika skuli ya Mtambile. Amesema serikali ya mkoa wa Kusini Pemba itakuwa ikifuatilia kwa makini taarifa za makusanyo ya fedha na vifaa, huku akisisitiza kwa wananchi wa maeneo hayo na vitongoji vyake ambao hawajachangia michango hiyo kuchangia kwa haraka.
Nilisema siku ile ya mkutano hapa ya Harambee, hapa pahala pesa hii si pesa ya kufanyia mchezo hata kidogo. Tuelewana eh? Pesa hii ikiwa unataka kukopa pesa kwa eneo nyingine, hii tafadhali usije ukatia mkono kwenye pesa hii. Hii hailiki. Maana hata hawa wajenzi wanaotaka kutujengea, basi tutakuwa na masharti yetu, na lazima lijengwe jengo lenye kiwango.
Naye meneja wa NMB tawi la Pemba Ahmed Juma Nasoro amesema benki hiyo imeamua kusaidia ujenzi huo kwa vile suala la elimu wamelipa kipaumbele.
Changamoto za sekta ya elimu Tanzania kwa NMB ni jambo la kipaumbele. Hii ni kutokana na ukweli kwamba elimu ina umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya taifa lolote hapa duniani. Sisi kama NMB tulipokea maombi yenu, tuliyafanyia kazi na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo ya elimu kwa wanafunzi wote wa shule hii ya sekondari ya Mtambile.
Kwa upande wake, katibu wa kamati ya ujenzi ambaye ni mwalimu mkuu wa skuli hiyo Abrahman Hassan amesema wanaendelea kufuatilia ahadi mbalimbali zilizotolewa katika kipindi cha uzinduzi wa mradi huo.
Vya mara kwa mara vya kuandaa mikakati ya kuzifuatilia ahadi zilizotolewa na watu mbalimbali siku ya harambee. Vikao hivyo pia vilitumiwa kwa kuwatambua wamiliki wa nyumba, yaani wakuu wa kaya wa shehia ya Mtambile na vitongoji jirani ambao watoto wao wanasoma skuli ya Mtambile.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman, Zenj TV.
Mtu mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi katika bandari ya Malindi akiwa na karafuu polo 5 na makonyo polo 4 akijaribu kuzivusha kwenda nazo Dar es Salaam kinyume na sheria za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tupate taarifa zaidi na Farida Idi.
Akithibitisha kukamatwa kwa mtu huyo, kaimu kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Haji Hamisi Haji amemtaja mtu huyo aliyetambulika kwa jina la Hija Tano Mpemba mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Kibeni, wilaya ya Kaskazini A Unguja. Katika tukio jengine, kaimu kamanda Haji amesema jeshi hilo pia limewakamata watu wawili kwa kupatikana na bangi katika maeneo ya Mkele na Kianga na wapo kituoni kwa kusubiri hatua za kisheria. Akigusia taarifa za unyanyasaji wa kijinsia amesema makosa 4 ya unyanyasaji wa kijinsia yameripotiwa yakiwemo matatu ya kubaka na moja la kukashifu, na tayari watu wawili wamekamatwa na jeshi la polisi kuhusiana na tuhuma zinazowakabili na wapo katika kituo cha polisi Mwera na kituo cha polisi Bububu kusubiri hatua za kisheria.
Katika kesi za usalama wa barabarani, jumla ya makosa 299 yamekamatwa na makosa 117 yamepelekwa mahakamani na zaidi ya shilingi milioni 5 zimepatikana kama ni tozo za adhabu kwa makosa hayo. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.